Ndugu zangu Wanailota, kwanza mimi niwashukuru kwa sababu ya kuja. Tumewaita ghafla, lakini mmepatikana kwa wingi. Labda niseme tu kwamba mkutano kama alivyosema mwenyekiti ni wa dharura, lakini sio wa dharura. Tulikubaliana toka juzi kwamba leo tuwe na mkutano, lakini jana nikaambiwa kuna msiba, kuna watu wameenda Umalila, tukasema tusije, lakini tukiangalia ratiba yetu tukaone inatubana. Mimi nikasema jamani, hata kama hatutafanya mkutano, lakini mimi natakiwa niwe na mkutano na viongozi wangu wa chama. Kwa nini mkutano na viongozi wangu wa chama? Kwa sababu ilani tunayoitekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa tuje tuonane na viongozi wa chama kuanzia mabalozi na viongozi wa tawi. Lakini tulipokuja hapa tukakuta kuna watu mpo. Sasa ingekuwa sio vizuri nimeongea na mabalozi na viongozi wa chama alafu nikaondoka. Mngejisikia vizuri ndugu zangu? Eti Wanailota mngejisikia vizuri? Vijana mngejisikia vizuri? Na sisi imekuwa utamaduni wetu kila mwaka tunafanya mikutano ya hadhara na tunafanya mwezi wa sita. Sasa hivi ukiangalia mwezi wa sita mabaraza madiwani yatakuwa yamevunjwa. Kwa hiyo unaweza kukuta tusipate muda tena wa kuja kufanya mkutano wa hadhara. Nikaona tutumie nafasi hii kuongea, kubadilishana mawazo, kushauriana ili mambo yaweze kwenda. CCM oye! Ilota oye! Tumeongea mambo mengi sana na viongozi wetu kule kwenye mkutano wa ndani. Lakini kilichonifanya niongee na nyie leo, nafahamu toka tuliongea mwaka jana mwezi wa sita wa saba hatujakutana tena. Tunakutana kwenye misiba wakati mwingine, kwenye mikutano mingine tu ya mbali huko. Nikasema nije hata kwa dakika 30 tu niwasikilize vijana, niwasikilize akina mama, niwasikilize akina baba, tujadiliane mambo yanayohusu kijiji chetu, tujadiliane mambo yanayohusu kata yetu, tushauriane ili tuweze kusonga mbele. Nafahamu kuna mambo mengi ya kufanya, kuna mambo mengi tumefanya kwa pamoja, si ndio wana Ilota? Yani toka tumeingia madarakani tumefanya mambo mengi sana Ilota. Kati ya vijiji ambavyo vimesonga mbele zaidi ya 80% ni Ilota. 2020 tulikuwa hatuna maji, lakini leo kila sehemu kuna maji, mnakunywa maji ya bomba. Uongo ukweli? Uongo ukweli akina mama? Tulikuwa hatuna umeme lakini tuna umeme. Tulikuwa hatuna barabara pale ilikuwa inakatika masika, lakini tulitengeneza barabara bado kidogo kuanzia pale kwa kina Ezekia kuja huku chini, nao tunaifuatilia. Lakini kuna jengo lile pale, lile jengo la shule shikizi lilikuwa halipo. Kuna jengo lingine la shule shikizi liko huko nani, kunaitwa maji ya moto. Tuileta milioni 80 zikajenga hayo majengo. Lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi wa Ilota. Kwa hiyo pamoja na hayo, najua kuna mambo ambayo bado tunatakiwa tuyafanye. Nafahamu umeme unatakiwa usogee baadhi ya vitongoji kama Mporomoko, maji baadhi ya sehemu bado hayajasogea, si ndio jamani? Barabara hiyo tunahitaji tuisogeze. Hayo yote tunatakiwa kuyafanya kwa pamoja. Shule yetu tunatakiwa tuiboreshe. Lakini kubwa zaidi tulikuwa hatuna zahanati. Kwa muda mfupi tumeanza kujenga zahanati, imefikia usawa wa bimu kwa maana ya renta, na yenyewe inatakiwa tuimalizie. Kwa hiyo nikasema nije tu mnipe ushauri, tusikilize changamoto ambazo zipo, tuzibebe muda mfupi huu ambao upo, ambazo tutazitatua, lakini pia zingine tutaendelea nazo baada ya uchaguzi. Ilota oye! Akina mama safi, akina baba safi. Kwa hiyo ndugu zangu, hatujaja kushtakiana, sijui kumshtaki mwenyekiti au mtendaji au nani. Tumekuja kuwasikiliza kwa muda mfupi, tusikilizane, mseme yaliyopo, nini tunatakiwa kukifanya, na sisi tuyachukue twende. Hawa viongozi wangu watapata nafasi baadaye wataongea, lakini kwa sasa hivi tuwape nyie wana Ilota ndio mtuambie sisi viongozi wenu nini kimekwama, nini tunatakiwa tukifanye ili tukibebe twende kwenye utekelezaji. Mmenisikia jamani? Mwanemvwa mwelewa lelo? Ehe.